أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام أحمد في مسنده من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد أفلح، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith aliyoitaja al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Dhuhli al-Baghdadi al-Marwazi alayhi rahmatullahi ta'ala, akaisahihisha al-Allamatu al-Fahama muhaddith al-asr Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam: likulli amalin shirra wa likulli shirratin fatara. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam kwamba kila amal shirra, kila amal ina uchangamfu, kila amali ya kiibada ina nashati katika kuiendea amali hiyo. Allah tabaraka wa taala ameweka nashat, ameweka uchangamfu katika kuiendea amali ya kiibada. Kisha akasema Rasuli alayhi salatu wassalam: walikulli shirratin fatara, na kila shirra, kwa maana na kila nashat na kila ile hali ya uchangamfu anayoipata mja wa Allah katika kuiendea ibada fulani miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hali hiyo hujiliwa na fatara. Fatara wanasema ahlul ilm huwa dhaf, kudhoofu, kadhalika kutoka katika ile hali ya uchangamfu kuja katika hali ya kubweteka katika kuziendea ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amali ya kiibada imewekewa haya, ameyaweka haya Allah subhanahu wa ta'ala